Unajua, kama kuna kitu moja Raila Odinga anajaribu sana, na hii kitu Raila Odinga anajaribu, William Ruto ameshindwa. Kuna wakati viongozi fulani katika serikali walikuwa wameamua kuenda katika mashinani kwenda kukumbusha watu kwamba sisi ni Wanandi, sisi ni Wakalenjin, tumeenda msituni, tumelala msituni wiki mbili, tukakatwa makende. Haifai hawa watu wachezee mtoto wetu, haifai hawa watu wachezee rais wetu. Wakalenjin, watu wa Eldoret wakaangalia, watu wa Uasin Gishu wakaangalia, Kitale ikaangalia, hey, Wakale wakasema hapana. Utatuambia aje wale watu ndio shida? Sisi ni Wakalenjin na serikali ni yetu, na KDF ilipiga mtoto kwa shamba juu ya kuokota mahindi zenye zimebakishwa watu wakivuna na kupata haki. Utatuambia aje serikali ni yetu na watoto wetu wanauawa tu venye watoto wao pia wanauawa? Maisha ni ngumu kwetu venye maisha ni ngumu kwao. Wakalenjin wakaangalia, wakaona hii kitu hakuna mahali inaendelea, wakaona hii ni ukabila juu sasa kuna mtu ameshindwa na kazi, ameshindwa na uongozi, anakuja nyumbani kutukumbusha sisi ni Wakalenjin na mtu yeyote anampinga ni anachukia jamii. Hapana, Wakalenjin wakakataa. Sasa wakapata mtu mjinga, mtu mwenye afikiriangi mara mbili, mtu mwenye akikunywa pombe akule ashibe na aweke pesa kwa mfuko, akili yake inapotea. Mtu mwenye yeye as long as umempea Kenya anataka atakufanyia Kenya unataka bila kufikiria. Raila Amolo Odinga akachukuliwa, anaambiwa enda ukumbushe Wajaluo ya kwamba sisi ni Nilotes kama wao na William Ruto ni rais wao. Jana Raila Odinga anaenda mahali pale Siaya, anaita Wajaluo, anaanza kuongelesha na Kijaluo, akijaribu kutukumbusha ya kwamba sisi Wajaluo tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunajua mahali tumeenda. Raila Odinga, wacha uongo. Raila Odinga, huwezi danganya babu yangu, baba yako adanganye baba yake, wewe udanganye baba yangu na tena unidanganye mimi. Raila Odinga, huwezi, hauwezi. Raila Odinga, unasema unajua mahali unapeleka Wajaluo. Chris Msando hakupata haki, Jacob Juma hakupata haki. Wale watu walikufa kwa ile kitu ilikuwa inaitwa Baba wa Eliwarawe, mpaka leo hawajawahi pata haki. Wale walitolewa kwa nyumba juzi juzi Kisumu, wakipigwa, wakiuawa kama wanyama, hawajawahi pata haki. Raila Odinga, si ulisema handshake ilileta amani na ukasema handshake ilistabilize economy ya Kenya. Miguna Miguna mwenye alisimama na wewe na akakupatia Biblia na ukaapishwa kama rais wa watu, alienda exile. Na kama tu si kurudishwa na serikali ya Ruto, mpaka sahii Miguna angekuwa exile. Lakini handshake yako na Uhuru Kenyatta ilikuwa imeleta amani. Tapeli wewe. Raila Odinga, wale Wajaluo wote wamekufa kwa jina yako. Wale Wajaluo wote ulipeleka kwa kaburi kabla kifo yao ijafika. Wakifufuka leo hii wapate uliingia kwa serikali ya Uhuru ukaita handshake government ama Building Bridges Initiative. Wale wenye wamekufa 2023 wakupate leo uko kwa hii kambi ingine unaita broad based government, si watakufa tena na heart attack? Juu walikuamini na wakajua wanapigania Kenya bora, nchi bora kwa sisi wote, si Wajaluo waki. Raila, ulikuwa na Waluhya, wanaume waaminifu, wanaume strong, walikuwa wanakufuata. Leo wako na Natembeya. Raila, umedanganya Kalonzo Musyoka, ukazungusha Kalonzo Musyoka, ukakalisha Kalonzo Musyoka kwa lami, ukavalisha Kalonzo Musyoka sufuria, ukaweka Kalonzo Musyoka na kubeba MOU. Kumbe ulikuwa unajua unadanganya huyu kijana Mkamba, mtu mpole, mtu ana maneno mingi. Leo hii si umeacha Kalonzo peke yake, na bado tena unachukua pesa kwa serikali, mabilioni ya pesa, unakuja unajaribu kubebeleza nayo Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka si mjinga, amekwambia umesaliti nchi ya Kenya, umesaliti vijana wa Kenya kama Raila Odinga, si kama Wajaluo. Mimi nakwambia Raila Odinga, Raila Odinga, kama kitu inakudanganya utarudisha chuki kati ya Wakikuyu na Wajaluo, unaota. Na kwa hiyo shule uko peke yako, na ikichomwa utachomeka ndani peke yako. Hiyo kaa ukijua Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, nataka nikuambie, tulisikia ukisema Gachagua ni mkabila, hakuna mtu anaweza fanya kazi na Gachagua. Sijui Gachagua, sijui Gachagua. Wenye ulikuwa unasema sijui Gachagua si mtu mzuri, Gachagua si nini si nini. Raila Odinga, mimi nataka nikukumbushe. Raila Odinga, mimi nataka nikukumbushe, hukuwahi amini Rigathi Gachagua anaweza kuwa deputy president. Hukuwahi amini Rigathi Gachagua anaweza fanya campaign na washinde, Ruto akuwe president na Gachagua akuwe deputy president. Hukuwahi amini. Raila Odinga, si ati Rigathi Gachagua alikukosea kitu kubwa, si ati Rigathi Gachagua alikufanyia kitu yoyote mbaya, si ati Rigathi Gachagua ni mkabila. Ile campaign Rigathi Gachagua alifanya mpaka akakuwa the second deputy president of Kenya under Constitution 2010, constitution yenye wewe ndio ulipigania. Hujawahi amini. The same way hukuamini William Ruto na Uhuru Kenyatta wanaweza kuwa president kwa katiba yenye walikuwa wanapinga. Raila, hujawahi amini, hujawahi pona. Hiyo ndo shida yako kubwa na Rigathi Gachagua, na ndo maana leo hii unapanua mdomo ukisema watu hawezi ungana na Rigathi Gachagua mkabila, watu hawezi support Rigathi Gachagua mkabila. Mkabila kukuliko wewe Raila Odinga ni nani? Wewe leo hii ukiangalia Wajaluo huoni wa Kenya, unaona tool, your personal tool for negotiation. Raila Odinga unasema ati Gachagua hawezi kuwa kiongozi, Gachagua hawezi fuatwa. Alafu huku nyuma William Ruto anasema hata mukishinda hatuwezi patia Gachagua uongozi. Na acha niwaambie, wacha tuwakumbushe, Wakenya ndo wataamua mwenye atapatiwa uongozi. Wakenya ndo wataamua mwenye ataapishwa kama rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Wakenya ndo wataamua mwenye watashikilia mkono aongoze hii nchi kwa hizo miaka zingine 5 zinakuja. William Ruto unaenda na unatutishia, unatuambia ati Kenya ikichomeka hakuna Kenya ingine, na ati kama hakuna Kenya kwako hakuna Kenya kwangu. Ruto wewe uko na tu kura moja na huwezi shinda Wakenya milioni 14. Ruto wewe ni rais tu, na hiyo katiba ni ya Wakenya, hiyo sword ni ya Wakenya, na hata hawa maaskari wetu wenye unajaribu sahii kununua na kuwauzia uoga watuue sisi Wakenya ni Wakenya. William Ruto, historia yako kisiasa si mzuri, na kenye mulifanya na Raila Odinga the year 2007, mukachoma wamama na watoto, mukaua wazee na wamama wakongwe. 2027 sisi kama vijana wa hii nchi, hakuna mtu atachomwa na hakuna mtu atauawa. Na Ruto utakimbia, Ruto utapanda ndege utaenda, Raila utapanda ndege utaenda Uganda, ndo kutoka Uganda uchukue ndege ya kuenda ng'ambo. Hii nchi haitaharibiwa na walafi. Hii nchi haitaharibiwa na wakora. Hii nchi haitaharibiwa na watu wenye wanadhani wao ni watoto wa Mungu mkubwa na sisi ni watoto wa Mungu mdogo. Tukiamua ni Maraga itakuwa ni Maraga, tukiamua ni Kalonzo itakuwa Kalonzo, tukiamua ni Ndegwa Njiru itakuwa ni Ndegwa Njiru, tukiamua hata kama ni mende tutaongozwa na hiyo mende. Na wewe Ruto utaenda nyumbani. Situuzie uoga na tutanunua uoga. Na Ruto sisi si waoga kama baba zetu. Na Ruto sisi utapiga mmoja risasi anguke. Murkomen, nunua risasi mingi. Nunua risasi mingi Murkomen. Tuone kama unaweza ua Wakenya milioni 18. Tuone kama mtaua 18 million Kenyans wenye wanaenda kuambia Ruto go home. Tuone kama mtatua. Tuone kama mtatuua sisi wote. Lakini kutoka mwaka wa 2027 kuenda mbele tutakuwa na rais mwenye anaheshimu wa Kenya, rais mwenye anasikiza wa Kenya, rais mwenye ajigongi kifua, rais mwenye ana kiburi. Unatuma Murkomen anakuja ambia askari waue watu na unasema ati msikuwe na wasiwasi. Hiyo ni amri kutoka juu. Ile juu tunajua ni mbinguni kwa Baba, na kila mtu ataenda huko. Ukufe na risasi, ukufe na ugonjwa, ukufe ajali, Kifo ni kifo, hatuogopi. Tunataka nchi bora. Na Ruto, you will go.
You are watching Wasos TV.